Yes, tuko na Dominic Salamba lakini bado tunautazama mchezo wa Yanga na Medeama. Mengi tulipata kuyaona. Mchezo huo umeisha kwa sare ya bao 1-1. Dominic Salamba, mimi nataka kufahamu hii sare ya 1-1 nani inampa labda matumaini ya kuendelea kati ya hizi timu ambazo zimekutana, kwa sababu wao pia wana kazi nyingine. Tarehe 20 kama sikosei kitapigwa Benjamin Mkapa.
Nafikiri wote ni kama vile hapo sehemu nzuri sana, kwa sababu Medeama angepata matokeo ya ushindi yalikuwa yanamuongezea kitu zaidi, kwa sababu ni mechi ambayo ilikuwa ni ya nyumbani.
Yeah.
Na mpaka sasa hizi tunapozungumza na ana alama 4, na nafikiri 4 5, ana alama 3, 4, ana alama 4, lakini ukiangalia Ahly ana alama 5 sasa hizi.
Medeama na alama 4. Yes.
Na ukiangalia Belouizdad anazo 4.
Belouizdad anazo 4.
Kwa hiyo Yanga ana alama 2. Kwa hiyo tofauti wa mtu wa mwisho na anayeongoza kundi ni alama 3. Alama 3 ni mchezo mmoja tu, kwamba ikitokea mchezo mmoja mmoja akapoteza mwingine akashinda, tayari mnakuwa mmesawazisha.
Yeah.
Kwa hiyo bado kundi ni gumu sana, lakini kimahesabu kila timu ina nafasi, kwa sababu kama Yanga atafanikiwa kupata matokeo kwenye mechi hiyo tarehe 20 ambayo tunataka kuizungumza hapa, maana yake atafikisha pointi 5, huku akiangalia matokeo kati ya Belouizdad na Ahly. Yeyote atakayepoteza maana yake atabakia mmoja, kama ni atapoteza Ahly atabakia kwenye 5, kama atapoteza Belouizdad atabakia kwenye 4, na Yanga kuweza kupika kwenye nafasi ya pili. Kwa hiyo bado nafasi ipo kwa kila timu, ingawaje kwa matokeo ya sare kidogo Yanga imeendelea kumbakisha kwenye ushindani, tofauti kama angekuwa amepoteza. Lakini kwa matokeo haya kuna kitu ambacho bado kipo na ana nafasi ya kuweza kufanya kitu.
Amepoteza, okay. Ndio. Mwalimu Gamondi, kwenye mchezo sasa wa marudiano, nini hasa afanye ili kuhakikisha kwamba anakwenda kuwapa furaha wananchi na kufua matumaini ya wananchi kutinga robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika?
Mimi nafikiri ni kufanya marekebisho hasa kwenye safu ya ulinzi, na marekebisho hayo yanatokana nafikiri na mfumo anaotumia. Binafsi nikiangalia ni mfumo mzuri, lakini nafikiri bado wachezaji wanaowatumia hawajaweza kuukopa. Unapokuwa na back 3, moja ya sifa yake huo mfumo ni lazima uwe na walinzi wote ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuchezea mpira. Wana uwezo mkubwa kucheza mpira, ambao wana uwezo mkubwa kuweza kutulia na ndo la back 3 ambao wanaweza kudribble na kuweza kubadilika kimajukumu ya kiuchezaji. Kwa hiyo lakini ukiangalia bado kwa upande wa Mwamnyeto, kwa upande wa Baka, kwa upande wa Jobu wanakuwa hapo comfortable. Yaani unapopigwa pressure ni rahisi sana kufanya makosa. Unaweza kuona hata mechi ya jana ndio tunazungumza, kuna makosa mengi ambayo alikuwa anafanya na Mwamnyeto kutokana na kuwa pressed sana na kutoka kwenye kasi. Kwa ni kitu ambacho kinatoa mazingira mengi ya riski. Hata goli ambalo limepatikana ni makosa ya kiufundi, kwa sababu ukiangalia ile ambapo alikuwa wamekaa ndio ikapelekea kupigwa mpira ambao Jobu alikuwa hayupo, yupo. Yaani yuko nusu kwa nusu kwenye mpira, bado mpira unapita, bado anaona kwamba yuko sehemu ya ngumu, atokea na kwa amechelewa, baada ya kuingia anafanya maamuzi ambayo anatokea penalty. Kwa hiyo ndio ukiangalia hata mechi iliyopita dhidi ya Ahly ilikuwa inatokea mazingira. Kwa hiyo nafikiri plan ambayo anaitumia bado wachezaji anaowatumia sio sahihi kwenye hiyo plan. Kwa hiyo ni vyema tu akarudi kwenye plani yake ya kawaida. Baada ya kucheza ile kama kawaida, cheza mfumo ambao uko nao ili inaweza kumsaidia. Kwa plani hii nafikiri haiko vizuri zaidi.
Jana watu baadhi yake ambao walikuwa wanafuatilia ule mchezo, sehemu ambayo mimi nilikuwa naangalia mchezo, walikuwa wanasema kama vile Mwamnyeto game ilionekana kumkataa, amekuwa unga sana, amekuwa chujio, anapitisha sana mashambulizi. Ni mfumo game ilimkataa ama hao wanaosema hivyo huenda hawakutazama vizuri mchezo kwa mtazamo wako?
Mimi nafikiri ni mfumo unaotumia ndio umekuwa changamoto kubwa, kwa sababu unawafanya wacheze kwenye distance kubwa. Unapokuwa na back 3 maana yake zile beki mbili na beki tatu wanakwenda kama mawinga, wanasogea juu kwenda kwa distance ile ya kiwanja chote kwa upana, inakwenda kubika covered na walinzi wangapi? Watatu. Kwa maana yeye anacheza katikati, pembeni yake kuna Jobu, pembeni yake kuna Baka.
Yes.
Kwa hiyo ile ni rahisi kutengeneza mazingira ya one against one endapo kama tunaona timu ambayo inatumia counter attack. Kwa hiyo ni mfumo ambao beki ambaye amezoea kucheza close na beki mwingine, leo hii aone kuna mita 5 6 kuna kitu kinapungua, yaani kuna confidence inapungua. Kwamba hapa nikichomesha tu tayari, na mara nyingi ule mfumo unakuwa hauruhusu kuwa na mtu wa mwisho. Mara nyingi unakuwa mnakuta mmekaa pamoja, yani mpo kwenye straight line. Kwa hiyo kosa lote mtakaolifanya, maana yake anayepokea mpira anamwangalia golikipa. Kwa hiyo lazima mna uharaka sana, mna kasi ya kuweza kuja kukava kwenye magepu na kuzuia mpira usiende, kitu ambacho kwa walinzi wao nikiangalia ni formula ambayo hawajawahi kuitumia. Ndio nikasema kwamba mimi ninachokiona hata Baka ukiangalia kuna makosa alikuwa anayafanya Job anakosa anafanya, lakini walinzi hao wakicheza katika pair ya watu wawili kwenye mfumo wa kawaida, aidha ni wa 4-2-3-1 au whatever, unaona wanakuwa kwa imara na kuriji, kwa sababu wanakuwa na nguvu kubwa sana ya viungo wa katikati kuweza kuwasaidia na kupunguza zile rabsha. Kwa ukiangalia muda mwingi unakuta Kibabage au unakuta Yao Yao wanakuwa wako mbali, ndio watu ambao watuuza majukumu makubwa sana ya kukaba na viungo wao. Tunaangalia mtu kama Aucho tunajua ni mzuri kwenye kupola mpira, lakini hana kasi ya kuja kupola mpira kama mtu akawa anashambulia. Kwa hiyo bado muhimu wa Mudathiri haya unaonekana, bado pattern ya Mudathiri na Aucho ilikuwa ni bora kuliko mfumo ambao wanautumia na kulazimisha kutumia kiungo mmoja ambaye kuja kukaa kwenye eneo kubwa ambapo inakuwa ni ngumu sana kuweza kulikabili.
Tumalizie kwa kutazama sasa michezo miwili ambayo Yanga labda watakuwa na matumaini nayo ya nyumbani. Yanga na Shabab Riyadh Belouizdad pamoja na Medeama. Hii michezo kwa jinsi ambavyo kwa tazama Yanga hii ulioelezea kwa undani hasa, wanaweza kupata matokeo na kufufua matumaini ya Watanzania michezo hii miwili ya nyumbani.
Nafikiri uwezo wanao, kwa sababu ukiangalia hata mechi ya jana ile ingekuwa tu kama tuna waamuzi ambao wako makini, Yanga alikuwa na lead goli 2-1, kwa sababu ile goli lingine hapakuwa na offside, ukiangalia ilikuwa ni goli clear, lakini ndio changamoto ambayo tuko nazo kwa waamuzi wa Afrika. Wakati mwingine ndio hivyo tena, ndio bara letu, ndio tunaendelea kwa makosa mengi kiuamuzi yanafanyika, lakini pia hata ile fouls ambayo alifanyiwa ni Nixon ilikuwa ni red card, na unajua timu ikipungua mchezaji mmoja kiwanjani nini kingetokea. Kweli mechi ambayo Yanga wali deserve kushinda, na kama walikuwa away eneo ambalo lina pressure kubwa, atmosphere tofauti, wakacheza kwa level ile, wakija nyumbani wakicheza kwa level ile, wana uwezekano mkubwa wa kupata matokeo, na sio matokeo tu, ni ushindi mnono. Lakini pia hata mechi ya Belouizdad nikiwaangalia bado wanaweza kufungia, kwa sababu hata mechi ya kwanza walifanikiwa kupata matokeo, lakini Yanga walikuwa wamechukua sehemu kubwa ya mchezo katika mchezo uliopita.
Weekend hii imekuwa ya moto, michezo mbalimbali inapigwa, ligi nyingi zinaendelea Afrika. Hapa ndio ligi ya mabingwa barani Afrika tunaizungumza nyakati hizi, tunatazama mchezo wa Yanga Jamvika na Salamba, bado watu wanaendelea pia kunufaika nalo. Wiki hii pia nini hasa ambacho kimekuwa special sana kupitia Jamvika na Salamba, watu wanataka wafahamu bwana?
Nafikiri tumeendelea kufanya vizuri hata katika siku zilizopita tumeendelea kutoa. Juzi tulitoa jamvi la siku likatoka lote. Jana tumewapatia odds 4 zimeweza kutoka, na leo tuna odds za siku, tuna odds 4, tuna 10 bado zipo zinafanya kazi. Kwa hiyo ni wao tu kuendelea kutuamini, lakini pia wajue kwamba huu ni mchezo. Napenda kuambia kila siku ni mchezo. Kuna wakati unapata matokeo ya kushangaza. Ndio maana mchezo wa mpira miguu ukawa ni miongoni mwa mchezo pendwa kwa sababu una matokeo ya kushangaza. Hivi tunavyoongea mpaka sasa hizi Bayern Munich ameshakuwa goli 5 na Frankfurt ambaye michezo mitano iliyopita yote amepoteza. Kwa hiyo katika hali ya kawaida uwezi ukafanya namna yoyote ukashindwa kumpa kipaumbele Bayern, lakini ndio soka jinsi linavyokuwa ndio inavyokuja kutokea. Kwa hiyo amechana michezo, unaona, na sio amechana hapa tu, hiyo ni hiyo amechana ya dunia, kwa sababu ni sehemu kubwa, unaona matokeo magoli 5-1, na katika mechi ambayo anafungwa convincingly, yani amefungwa na amezidiwa kwenye kila eneo la mchezo, na mpaka tunavyozungumza anaweza akapewa hata goli 10.
Bayern amechana. Ndio. Hakuna aliyeamini Bayern anaweza akala tena chuma tano.
Kwa hiyo ndio soka hivyo liko hivyo, lakini ni kitu ambacho before this game kulikuwa hakuna calculation ambayo unaweza ukaifanya ikakwambia Bayern anakuwa goli 5, haipo.
Bayern anakufa tena goli nyingi
Kwa hiyo ndio mpira. Kwa hiyo ni kuendelea kutuamini. Kama inatokea siku ambazo tunakuwa tuna matokeo ambayo sio kufurahisha, ndio sehemu ya mchezo. Hatuwezi kula kila siku na hatuwezi kukosa kila siku.
kila siku.
Tunachokifanya ni kutengeneza uwiano, zile siku za kupata ziweze kuwa nyingi kuliko siku za kukosa. Hiko tunachokifanya. Kwa hiyo watu waendelee kutufuatilia, na najua leo kuna mchezo unakuja baadaye. Kuna mechi ya Simba dhidi ya Wydad Casablanca, mechi ambayo tulizungumza ni mechi ngumu, na nafikiri nilishawaambia cha kufanya kwamba katika mechi hii naona kuna magoli, kwa hiyo cha kufanya waweze kuweka over 2.5.
Yes.
Over 2.5.
Over 2.5.
Yeah.
Ina magoli kuanzia 3.
Kuanzia magoli matatu mechi ya leo.
Dominic Salamba, mechi ngumu hii.
Ndio nakwambia mechi ngumu ina magoli kuanzia matatu.
Benchika amesema anawajua vizuri Wydad Casablanca.
Na ndio maana nasema ina magoli matatu, sababu anawajua vizuri.
Sawa. Tusubiri kuona, lakini wewe ambaye ulikuwa unafikiria sikukuu itakuwaje kwa upande wako, mwezi wa kwanza utakuwaje kwa kijana wako anatakiwa kurudi shule, Salamba ameshakupa kodi za kufanya hili mambo yawe vizuri kweli kweli, uweze kufurahia kurejea kwa mwanao shule, lakini pia uweze kufurahia sikukuu, uchinje mbuzi na wewe kidogo bwana. Kila sikukuu unaishia kwenda kununua kipaja kimoja unakiunga namna gani bwana? Fanya hivyo, kodi ndio hizo ambazo shapewa. Mchezo wa Simba na Wydad Casablanca kuna mabao Kuanzia matatu. Kitia hapo mambo yanakuwa mazuri. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera yuko Brian James, tulikuwa naye Dominic Salamba, lakini nikwambie tunapewa nguvu pia na Sullivan Provost. Ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Mpeleke mwanao ajiunge na msimu mpya wa masomo mwaka 2024. Shule imeanza kupokea vijana wanahitaji kujiunga na msimu mpya wa masomo kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Interview zinafanyika Kibaha mkoani Pwani katika shule ya Sullivan Provost kwa shilingi 20,000 tu ya Kitanzania. Interview zinafanyika kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi saa 3 kamili asubuhi na kuendelea. Unasubiri nini? Shule na kila sababu ya kumpeleka kijana wako, maana wana vionjo mbalimbali. Wanafundisha lugha ya Kichina, wanafundisha music, lakini pia wanafundisha kilimo, biashara, lakini pia shule pia ina viwanja vya mazoezi. Mpeleke mwanao bwana, maana michezo huimarisha afya ya mwili pamoja na akili. Tukutane tena wakati mwingine hapa hapa Data Sports. Data Sports, no bla bla. Kwa heri.